Chris Deru, KTN.
Nao wanasiasa wa mrengo wa upinzani wametamatisha ziara yao ya siku 3 katika ukanda wa Pwani ambako wamemshambulia Rais William Ruto kwa kile walichokitaja kuwa uongozi mbaya. Viongozi hao wameonya kuwa ukanda wa Pwani umetekwa nyara na familia moja tu yake Waziri wa Madini Ali Hassan Joho. Tobias Chanji anaarifu.
Katika siku ya tatu na ya mwisho ya ziara ya upinzani katika ukanda wa Pwani, waliendeleza siasa zao za one term baada ya kuzuru kaunti ya Kwale, mkutano mkubwa katika uga wa Tononoka jijini Mombasa na mikutano mingine katika maeneo ya Bamburi na Changamwe.
Wangapi wa one term? Wangapi wa one term?
Wakiongozwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, walishambulia familia ya waziri wa madini Ali Hassan Joho wakisema inahusika na kudorora kwa uchumi.
Ati nani atakuwa gavana? Ati nani atakuwa seneta? Ati nani atakuwa MP? Nani atakuwa MCA? Nani atafanya biashara wa bandari? Hii familia ya Joho imefanya nyinyi kama watumwa.
Naye Rais William Ruto hakusazwa akishutumiwa kama mhusika mkuu anayeendeleza uongozi mbovu.
Mambo ilibadilika ghafla bin vu. Badala ya pesa mfukoni, watu walinyang'anywa pesa zote kwa mfuko.
Kwa kuharibu masomo ya watoto wetu, anakuwa one term.
Mama mboga mlio hapa aliahidi atawainua, awatoe bottom, awapeleke wapi? Up. Watu wa mkokoteni na mahasla, kile kitu alipeleka up, sio ninyi watu wa chini. Yeye mwenyewe ndiye alipanda juu ya mti kama Zakayo na ushuru wake.
Si ametusumbua? Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wa Kenya wapigwe risasi mguu?
Viongozi hao wameapa kutompa fursa ya kupata lepe la usingizi Rais Ruto, wakisisitiza kwamba Wakenya washakata shauri kumfurusha Ikulu.
Wangapi tena wako pamoja? Tumng'oe huyu jamaa aende kabisa kabisa kabisa.
Si ametuhangaisha? Mimi nilisema weka Sonko, Wakenya walali kwa sababu ya shida. Na mimi Riggy G nimesema hata wewe hutalala.
Wakati huo huo, Gachagua ameonyesha imani ya kufaulu kwa kesi yake dhidi ya kutimuliwa mamlakani.
We have faith in our judicial system that it should be able to give justice to Rigathi Gachagua, his supporters and the people of Kenya.
Ilikuwa ni ziara ya kwanza kwa Gachagua na Kalonzo ukanda wa Pwani, ambako walipata waniaji kadhaa wakinuia kwamba nao watamega takriban kura milioni 1.5 za ukanda wa Pwani. Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.